Sasa kwa haya ambayo yamefanyika, msingi wa nne ambao nataka niuseme kabla sijaingia kwenye kuchambua vipengele na vipengele vya uamuzi, yanaturudisha kwenye hoja ya msingi tulioisema toka kesi ya mwenyekiti ilipofunguliwa, alipounganishwa kwenye hii kesi ambayo kesi ilishafunguliwa toka tarehe 19 Agosti mwaka 2020 kwa wale wengine, yaliunganishwa tarehe 26 mwezi Julai. Tulisema mamlaka za nchi hii zinazohusika na mashtaka zinapaswa kuifuta kesi hii bila masharti yoyote, kuiondoa mahakamani, kwa sababu kesi hii ni ya kubambikiza, kesi hii ni ya kisiasa iliyovikwa joho la kuitwa ni kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi ya jinai, lakini malengo yake na mwelekeo wake ni tofauti, na tayari hukumu zimekwisha tolewa juu ya jambo hili. Tuliona toka mwanzoni bila kuingilia uhuru wa mahakama. Ya mahakama ni ya mahakama, nitayazungumza bila kuingilia uhuru wa mahakama. Hapa nazungumzia serikali, kwa sababu anayepeleka mashtaka ni serikali, wanaotoa ushahidi mahakamani ni jamhuri. Kwa wanaopikwa kutoa ushahidi na kulazimisha ushahidi uingizwe hata kama unaonekana ni wa kupika ni jamhuri. Hawa wanayo kabisa mamlaka kupitia kwa DPP kuifuta kesi ya mwenyekiti Mbowe, na wakitaka kuyatumia hayo mamlaka hawana hata sababu ya kusubiri kesi ipangiwe jaji mwingine. Wanaweza kuita hili shauri wakati wowote huu. Mwenyekiti Mbowe leo ni siku ya 93 yuko ndani, miezi mitatu. Miezi mitatu inatosha kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kupokea taarifa kutoka kwa vyombo vyake na kujua ukweli kwamba taarifa alizotoa mwanzoni alizitoa akiwa amepewa taarifa zisizokuwa sahihi, na kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba kesi inafutwa, kwa sababu madhara ya kesi hii kuendelea kuwa mahakamani sio tu yanaathiri watuhumiwa wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe haki zao, siku ya 93 wako ndani kwa kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi ya kubambikiwa, bali yanakwenda kubomoa mifumo yetu ya haki. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, muhimili mmojawapo wa bunge, kila Mtanzania atasema hapa tuna mashaka juu ya uhuru na haki kwenye muhimili wa bunge, kwa sababu bunge limegeuzwa kama vile ni bunge la chama kimoja kutokana na uchakachuzi na uchafuzi na uchafu uliofanyika ulioitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uhuru na haki ya muhimili mmoja wa nchi bunge umehujumiwa. Wananchi walikuwa wanaona kimbilio pekee lililobaki pengine ni mahakama katika kutafuta haki. Kesi hii ya Mbowe inakwenda, imeshaanza na itaendelea kama hatua za haraka zisipochukuliwa na wenye mamlaka kubomoa hata uhuru na uhalali mbele ya wananchi wa muhimili wa haki mahakama, ambayo walau ilikuwa inaonekana kama ni kimbilio la haki. Serikali ili isiendelee kuiharibu mahakama kwa sababu ya kesi ya Mbowe, serikali iondoe hii kesi mahakamani. Serikali iondoe hii kesi mahakamani. Na tano, kwa misingi hiyo, kwa sababu kesi ilikuwa ni ya kisiasa, majibu juu ya maswali ya kisiasa yaliyosababisha mwenyekiti Mbowe akabambikiziwa kesi ya ugaidi, ikiwemo swala la madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, yaache yashughulikiwe kisiasa, kwa sababu jinai haiwezi kuzima kilichoitwa chokochoko juu ya madai ya katiba mpya, haiwezi kuminywa na jinai. Badala yake, jambo la sita ambalo nataka niliseme ni kwamba kesi hii imeongeza sababu za ziada za wananchi kuungana pamoja kudai katiba mpya. Katiba mpya itakayotoa uhuru wa mahakama, katiba mpya itakayohakikisha haki za wananchi zinapatikana ikiwemo mahakamani. Hili la katiba mpya nitalizungumza kidogo mwishoni wakati nahitimisha kuliwekea mkazo zaidi.
Lakini nitumie fursa hii kama jambo la saba kutoa rai kwa mahakama, rai ya wazi kabisa bila kuingilia uhuru wa mahakama. Rai ya wazi kabisa, viongozi wa mahakama, wa kwenye uongozi wa mahakama, wa kwenye uendeshaji wa mashauri na wa kwenye utendaji wa mahakama, wakumbuke tu, pamoja na udhaifu wa katiba na upungufu wa katiba na ubovu wa katiba hii tulionayo sasa, lakini ibara ya 107A kifungu cha kwanza cha katiba hii kinasema mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Mamlaka yenye kauli ya mwisho. Kwa kauli ya haki ya Mbowe haiwezi kuwa ni kauli ya IGP, wala haiwezi kuwa ni kauli ya Rais Samia, wala haiwezi kuwa ni kauli ya yoyote. Wenye mamlaka na haki ni mahakama. Mahakama, iwapo serikali haitaifuta kesi hii, mahakama irudi itambue ukuu na mamlaka yake kwenye masuala ya haki dhidi ya mihimili mingine yoyote, dhidi ya mtu mwingine yoyote, dhidi ya taasisi nyingine yoyote. Lakini ibara ndogo ya pili ya katiba inatamka katika kutekeleza hiyo ibara ndogo ya kwanza, katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata misingi ifuatayo. A. Kutenda haki kwa watu wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B. Kutochelewesha haki bila sababu zozote za msingi. E. Kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Hii ni principle ya overriding objective. Sasa mahakama ijiulize maswali tu. Uamuzi wa jaji kujitoa jana ni uamuzi ambao unafanya haki itendeke kwa wakati. Jaji mkuu anatoa kisingizio cha majukumu kutekeleza wajibu wake kama jaji anaendesha kesi. Waandishi mfanye tu uchambuzi, mtapata on record mashauri ya kijinai mengine yakiwa ni yanayosikilizwa mfululizo, ambao majaji viongozi waliotangulia waliyaendesha walipokuwa wanayashikilia mpaka walipoyamaliza bila kufanya visingizio vya majukumu yao kama jaji kiongozi. Kwa hiyo mimi naona tu ambacho alikifanya Jaji Siyani jana ilikuwa ni kukwepa tu hisia za hatia, guilt consciousness, na kwa sababu tu ya kuwa na hisia za hatia, guilt mind, kwamba umeshafanya haya uliyoyafanya, sasa unaacha hapa kiporo hiki mtu mwingine arushiwe aendelee nacho, wakati umesha kiongozi mkuu wa mahakama kuu, mkuu wa mahakama kuu umeshafanya maamuzi makuu yenye athari hata kwenye mwenendo wa kesi yenyewe inayoendelea, sababu kesi ile itakuwa na kesi ndogo ndani ya kesi ndogo, sio hii peke yake tu ya mshtakiwa namba 2 Adamo. Bado mshtakiwa bado hatujasikia kuhusu maelezo ya mshtakiwa wa kwanza, bado maelezo ya mshtakiwa wa tatu, bado maelezo mbalimbali. Sasa tujiulize maswali na mahakama ijiulize maswali. Jaji kiongozi akishatoa hukumu mbovu mbaya, ameitangulia kuitoa. Jaji anayemfuatia anayepangiwa, unaosema kwamba atapangiwa shauri kulisikiliza, nadhani kwamba atakuwa na uhuru wa kutenda haki. Kwa mahakama itakapokaa, sisi hatutaki kuingilia mahakama, lakini tuna rai kwa mahakama. Mahakama itakapokaa